Yes, hili hapa ni tawi la Yanga Mtwara makao makuu. Kama tunavyoona hapa limeandikwa tawi la Yanga Mtwara makao makuu. Ndivyo ambavyo tunaenda kuzungumza na mashabiki wa soka. Na mimi nimetoka Mtwara bwana.
Nimetoka Mtwara kwa Makonde. Nimekuja kutangaza tawi la Yanga makao makuu, lakini nimekuja kuwatangazia korosho kwamba ziko tayari.
Fanya mbali sana na mtoto umemsafirisha kutoka Mtwara.
Niko na mtoto, huyu mtoto naye Yanga, wewe si Yanga? Kwa hiyo mimi Yanga na ni mwanachama na katibu wa tawi msaidizi, lakini kuna mwenyekiti wetu ndio mtuagiza tu tukaitangaze tawi letu la Yanga Mtwara makao makuu, sababu ni tawi lililokidhi mahitaji ya matakwa ya Yanga. Lina wanachama 148. Kwa hiyo maana yake msimu wa korosho tutafikisha wanachama 500. Kwa hiyo tumekuja kuwaonyesha kwamba Yanga Mtwara makao makuu inakuja vizuri, na tuna slogan yetu hapa kwamba lipa kwa wakati kwa maslahi ya timu yetu.
Leo. Kwa hiyo katika wanachama 128 ambao mmeambia mpo, mmesafiri wangapi kuja kutizama mchezo?
Tupo kama 18. Lakini wenzangu wameshatangulia. Kwa hiyo mimi kwa sababu kuna sehemu nilikuwepo na niko na mtoto mpaka ashibe ndio nimeingia sasa hivi.
Vipi, mmejipangaje lakini?
Tuko vizuri. Ukiona watu wa Makonde wanakuja maana yake hakuna kufeli.
Nje ntiti ndani ntiti.
Ukiona wa Makonde kwenye mechi ya Yanga hapo tunarudi na ushindi. Kama hatuhusiki hapa maana yake tayari tushaamini kwamba tutashinda. Ukiona tunakuja maana yake mechi kwa ngumu. Kwa hiyo tumekuja kuweka sawa. Tushamaliza jana, leo tunaenda kushangilia.
Mlipata ushindi mwembamba goli moja, vipi mtapita?
Hamna shida kwa sababu ni goli la ugenini. Wenzetu hawajaweza kulipata goli la ugenini. Ukitaka kujua ugumu wa goli la ugenini hawajapata wenzetu. Sisi tumepata na hapa tunakuja kushinda mkono kama kawaida.
Kono la nyani.
Mkono wa nyani kama kawaida. Ngapi?
Nataka kumaliza hela za mama.
5. Kama kawaida sisi tunataka kumaliza hela za mama bila wasiwasi. Ajue mama kwamba na watu wa Mtwara tuna Yanga, wana Yanga wengi tu. Umeona bwana?
Kwa hiyo makundi mnaenda kibabe zaidi.
Kibabe zaidi, sisi tunataka kuingia makundi kibabe zaidi, na wajue kabisa kwamba tunaingia makundi na tunaongeza point. Kwa sababu leo tukishinda hapa tunaongeza pointi moja, ukizidisha mara 5 inakuwa 29. 29 manake Simba atakuwa na 28. Simba kule anagombania 0.5. Manake sisi kwetu tutakuwa tumempita. Kama akifungwa kesho manake anatuita sisi baba zake.
Tawasalimia.
Na yeye kuna atapoishia, lakini sisi tunasonga mbele.
Nyie mna imani kwa sababu mna goli la ugenini ni kwamba ni faida mwenzenu kesho.
Goli la ugenini tunalo na leo tutakuwa na magoli mengi zaidi. Kwa hiyo maana yake tunataka tuingie kwenye makundi wakati wanatambua kwamba hawa walioingia kwenye makundi sio watu fulani, ni wababe kweli kweli.
Kwa hiyo mheshimiwa leo aje na kibunda cha kutosha.
Mheshimiwa aje na kibunda, sisi tuna goli zaidi ya 5. Si unaelewa?
Bwana,
Zaidi ya 5.
Mwana anaongea?
Anaongea.
Mambo. Mambo. Unaitwa nani?
Ni Fati, eh?
Nifati.
Wewe timu gani? Wewe timu gani?
Sawa, sawa. Tumeona wananchi ambao wanaendelea kujitokeza wakiwa wametokea Mtwara. Kaka, habari?
Nzuri, habari yako?
Nzuri kabisa. Na umetokea Mtwara?
Amna, mimi ni Zanzibar bwana.
Zanzibar finest.
Kabisa kabisa.
Vipi hapa Zanzibar, mwitikio wa mashabiki kwenu, mchezo mkubwa kama huu kuletwa, wananchi kulishuhudia klabu yenu, mmejisikiaje?
Kusema kweli ni fursa kwetu, ukiangalia zaidi kwamba tuna kiongozi anawakilisha Zanzibar, Arafat Haji. Kwa nafasi kwetu kama Wazanzibari na tunajisikia faraja kwa kweli.
Kwa imewapa faraja na amani kwa kiasi kikubwa.
Ni faraja lakini pia ni historia kwetu kwa sababu Yanga anaingia makundi kupitia Zanzibar. Kwa hiyo tumefarijika kusema kweli.
Na ninyi mashabiki wa Young Africans wa hapa Zanzibar, mmejipanga kuwapa sapoti gani ama zawadi gani wachezaji wenu endapo tu watafuzu kwenda hatua za makundi katika ardhi ya hapa Zanzibar?
Zawadi ya kwanza naamini imefanyika jana, tumewapatia dua kwa sababu maadui tunao wengi sana. Sawa, kwa hiyo ni zawadi tosha tuliopatia wachezaji wetu kutoka Zanzibar. Naam.
Hicho tu.
Kinatosha kabisa, dua ni kubwa.
Kwa hiyo mkitazama mtazamo wa kikosi chenu kuelekea katika mchezo wa leo, nyinyi mashabiki, imani yenu ipoje kwa timu yenu?
Tuna imani kubwa kwa sababu Yanga tunaifananisha ni sawa na timu ya taifa. Tumepata msisimko mkubwa sana. Tuna wakati wa kujivunia. Yaani sifikiri kama Yanga anaweza akatolewa na hawa jamaa wa Ethiopia.
Tuna nafasi moja kubwa ya kuscore ya kuingia makundi.
Sawa, wewe ni mzalendo?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo vipi kwa upande wa pili, ndugu yako kesho anashuka dimbani?
Namwombea mema. Unajua kuwakilisha timu mbili kimataifa ni faraja pia. Tunawaombea dua kwamba washinde, lakini si kwa njia rahisi kama ambavyo wanavyoiona. Wamebana kule Libya, lakini tunaombea dua kwamba kesho wajitahidi, wafunguke, wapate bao. Kabisa kabisa. Hizi game hazina ugenini wala nyumbani. Ni nafasi utakapoipata ndipo pa kuitumia.
Hem, zungumza chochote kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye.
Mimi naamini kwamba ni burudani. Tunasubiri tuangalie burudani zaidi. Naam.
Bwana, kila la heri.
Asante sana, kazi njema ndugu yangu.
Asante.
Asante. Karibuni Zanzibar.